Sawa, mimi nikupe nafasi bwana.
Bwana, mimi naomba nichukue nafasi hii kumkaribisha sana Diamond Platnumz pamoja na wageni wengine ambao hatuwafahamu, yeye ndo atatuambia.
Huu upande wa kikeni.
Upande mwingine hawa ni akina nani na ni kwa nini hawa na kwa nini amezunguka kote huko kukwama pale.
Naam. Ameamua kwenda Bangladesh. Diamond, karibu sana bwana.
Karibu sana Diamond.
Karibu sana. RJ.
Ladies and gentlemen, welcome Diamond Platnumz on the stage
Sijui ndio best man. Hii ni familia.
to unveil tonight's surprise for us.
Karibu sana. Karibu sana.
Yes.
Kwa tunaomba kipaza.
Naam.
Tunaomba kipaza hapo.
Mashangazi wapo karibu kabisa hapa.
Wow! Shangazi mtu. Diva the boss.
Dada.
Sawa sawa. Bwana harusi mtarajiwa. Nimewahi sana. Karibu sana.
Habari za jioni mabibi na mabwana. Kama mikrofoni yangu itaongeza sauti kidogo nitashukuru. Kwa kipekee ni washukuru wote ambao mmefika usiku wa leo. Familia nzima ambayo inahakikisha wako bega kwa bega na mimi, na nakumbuka siku chache zilizopita wakati tuko tunasherehekea harusi ya dada yetu Diva, alisema bwana, fanya juu chini, lazima uone wewe moyo wako uweke mahala. Moyo siwezi kumfungua sasa hivi, zambo usijali, najua macho ya watu yako mengi. Lakini dada yangu Diva akanambia kwamba mimi nishaondoka katika hilo kundi, lakini nakutegemea na wewe muda si mrefu utulize moyo wako sehemu. Lakini haikuwa kauli yake tu peke yake, familia, ndugu, Esma tumesumbuana sana, RJ anaambia unasubiria nini? Lazima ifike mahala moyo wako uwe na sehemu ambayo unapata faraja, uwe na sehemu ambayo unaridhika, unaridhishwa, sehemu ambayo uko na mtu ambaye anakuelewa, sehemu ambayo unampumzisha, unampunguza kidogo Baba Levo upata kuongea sana kiasi kwa anakutetea tu kisa mambo. Nikamwambia ndugu yangu Baba Levo na management yangu, familia kwa ujumla, kwamba inataka muda uchunguze, utazame, uone kwa umakini ni nani haswa anafaa, kwa sababu kuweka sehemu yako moyo si kitu kirahisi, kitu kizito sana, kinataka uamini, kikupe faraja kweli kweli, na sio faraja za taratibu, za kasi haswa, kasi kweli kweli, unasema kabisa kama hapa mimi napewa faraja. Lakini kabla sijafika mbali, ningesema kabla ya kumzungumza, kumsema, kumtaja, ningeomba sana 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 familia yangu mpya ya upande mwingine nikaribishe. Ndugu MMC mtanisaidia kuletea familia yangu mpya ili kwa pamoja tutambulishe kwa pamoja. Yes, tafadhali. Kama mtaniruhusu, maana nina shauku kubwa ya kutamka na kutaja. Kama mtaniruhusu basi taomba utaratibu ufate, labda mmeandaa namna gani ambayo mimi nimtambulishe kwenye hadhara. Naam.
Hii kitendea kazi nimeambiwa wewe unatakiwa ukishike hii.
Ndio. Ndio.
Shika hii.
Sawa.
Shika hiyo.
Mabibi na mabwana, kama itawapendeza, taomba sana niwapeleke rasmi moja kwa moja nikawatambulishe sehemu ambayo moyo wangu nimeweka, sehemu ambayo napata faraja, napata raha, napewa ninachokitaka, burudani, nalala usingizi mzuri. Mabibi na mabwana, karibuni sana. Nitazameni. Sio karibuni, mnitazameni na nitatambulisha sasa.
Haya.
Tunahesabu au moja kwa moja twenzetu?
Tuhesabu. Macho kwa stage.
It's Chris with the drama boy.